Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Jumatano ya tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Naendelea kuwa pamoja na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo mjini Iringa, ambacho kinatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Na bila kupoteza wakati, tunaanza udukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele: Rais Samia, tuache uvivu tuchape kazi, ataja mikakati kuwezesha wananchi, akanusha swali la dini kwenye sensa 2022. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika wizara yatatua migogoro 745 ardhi mwaka mmoja. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lori la mafuta la ua watatu akiwamo mchungaji, habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Saada Mkuya ateuliwa waziri wa fedha Zanzibar, Dr. Mwinyi ateua mawaziri wapya 4. Habari kwa urefu zaidi inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika serikali yakaribia kuzalisha dawa vifaa tiba kuokoa bilioni 33. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Tanzania rasmi uwenyeji mkutano wa utalii duniani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika wabunge kupokea mapendekezo ukomo wa bajeti Ijumaa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumatano ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia awataka wanawake kutumia fursa za kiuchumi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Mabadiliko Baraza la Mapinduzi, wamo 4 wapya, wawili waachwa, 7 wateuliwa naibu waziri. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi aikaribisha Oman kuwekeza uchumi wa buluu. Kamati wanasheria mabunge ya Afrika kuanza kikao leo. Bei ya mafuta ya paa Zanzibar. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mfamau ahimiza chanjo Uviko 19. Pata nakala yako ya gazeti Zanzibar Leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele, na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Zanzibar Leo. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu Jumatano leo, habari iliyopewa kipaumbele siku ya wanawake duniani ni safari ya fursa vikwazo. Samia ataja mambo manne, atangaza mikopo mipya bila riba kwa wanawake. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika idadi ndogo wanawake sekta ya madini yaliza wadau. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika mkutano wa utalii kuileta dunia Arusha. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika kesi ya Sabaya, jinsi shahidi alivyomwaga machozi kortini. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Dr. Mwinyi alisuka upya baraza lake, Simai Mkuya wabadilishwa, Gwajima apata pacha. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Mbowe afunguka wito wa Samia aweka msimamo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni tujiandae, Rais Samia ahadharisha hali ngumu kiuchumi kutokana na vita Ukraine. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika watu 33,726 wapata corona na wengine 800 wafariki dunia. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Nipashe limeandika Mbowe asema hakutarajia kuitwa Ikulu kuteta na rais, asisitiza wanawake ni muhimu, ndio maana amekubali wito licha ya uchovu. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili Yaliyomo limeandika shahidi alikana genge uhalifu kesi ya Sabaya, habari katika ukurasa wa 4. Tanzania mwenyeji mkutano wa utalii, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, na habari hii imepewa kipaumbele katika magazeti mengi ya siku hii leo. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika waiba jeneza msikitini kisha kutoweka nalo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili katika michezo na burudani limeandika Christensen akubali miaka 5 Barcelona, habari imeandikwa katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Pablo apata jeuri ya silaha, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24. Pata nakala yako ya gazeti Nipashe Jumatano leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia afichua siri kupanda kwa bidhaa, awashangaa wanaohusisha hali hiyo na viongozi waliopo madarakani, asema hilo sio baraka ya kiongozi, ni hali ya ulimwengu, ataja chanzo cha tatizo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lori la mafuta la ua watatu na kujeruhi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. NBS mfumuko wa bei umepungua, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali kuendelea kutoa kipaumbele kwa wenye ulemavu, habari katika ukurasa wa 8. Urusi yatangaza kusitisha mapigano Ukraine, habari katika ukurasa wa 19. Huku gazeti Majira likiandika wanafunzi 2500 mzimuni kupata chakula shuleni, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele, tufanye kazi, wanawake wachangamkie fursa za kiuchumi kufikia maendeleo ya kweli, na wanapaswa kushikana mikono katika kuendeleza harakati za maendeleo nchini. Lengo la siku ya wanawake duniani ni kujitathmini kwa waliofikia wapi, walipo, wanapoelekea na kuangalia changamoto zinazowakabili katika kuweka mikakati ili kuziondosha na kuleta maendeleo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dr. Mwinyi afanya mabadiliko baraza la mawaziri, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mdeme ataka Rais Samia aungwe mkono na wanawake, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Gwajima Manzurui watoa neno kwa Tanzania, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Mbowe mpongeza amshukuru Rais Samia, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Ukraine atoa msimamo mkali kuhusu maisha yake, habari ni katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika malengo, Rais Samia asema serikali zote mbili zinatekeleza mikataba ili kuleta usawa wa kijinsia. Undani wa taarifa hizo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele, wanawake neema inakuja, Rais Samia ahidi mikopo kuwainua kiuchumi, akumbusha ushiriki sensa ya 2022, afichua siri kupanda bei ya mafuta. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Leo. Tanzania Leo limeandika Rais Dr. Mwinyi apangua baraza la mawaziri Zanzibar, aigawa wizara ya afya kama alivyofanya Rais Samia, habari katika ukurasa wa 4. Wabunge wote waitwa Dodoma. Mchemba awasilisha ukomo wa bajeti ya serikali, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Ubalozi wa Tanzania Italia wateta na diaspora, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Samia amezifanyia kazi ajenda za wanawake kiuchumi Gwajima, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo katika michezo, likiandika mzuka juu Simba ikigeukia Berkane, habari katika ukurasa wa 24. Pata nakala yako ya gazeti Tanzania Leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mbowe, asante mama kwa kufungua milango, amshukuru kwa wito wa Ikulu na kufanya mazungumzo kutafuta mwafaka kitaifa, asema hawezi kuruhusu uchungu maumivu umpe upofu wa kuona heshima ya kukutana na rais. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Jamvi la Habari limeandika Tanzania kuwa mwenyeji mkutano wa utalii duniani, Utafanyika jijini Arusha Oktoba 5 hadi 7 mwaka huu, huhudhuriwa na mawaziri wa utalii wa bara la Afrika pamoja na mabalozi wa kutangaza utalii. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Rais Samia kuwajaza wanawake mitaji, habari katika ukurasa wa 4. Hakuna atakayeulizwa dini sensa Samia, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kiwanda cha MSD cha dawa na Groves kuanza uzalishaji, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Atahadharisha mfumuko wa bei kufuatia vita ya Ukraine, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika waliofanya intern miaka miwili TRA waachwa usahili wa kazi, habari ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani. Jumatano leo tukianza kwa kulitazama gazeti Champion. Champion limeandika ukipangiwa hili kosi la Yanga Sports Club umekwisha. Yanga msimu uliopita walituotea kwenye viporo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, ukurasa wa mbele wakiweka kikosi cha Yanga ambacho ukipangiwa basi umekwisha. Simba yawaingiza chaka Yanga, Kaze ashtukia mchongo mzima. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chama atumika kuzuia ubingwa Yanga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mkali wa pasi za kimataifa arejea Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ibenge ahofia Simba kwa Mkapa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Champion Jumatano ya leo likiandika Man City versus Sporting CP wanapigwa Jumatano saa 5 kamili usiku. Lakini pia Real Madrid versus PSG ni leo saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwanaspoti Jumatano leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Chama apewa kazi mpya Simba. Mchezo unaofuata ni Simba dhidi ya Berkane, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Nabi aweka wazi ishu ya Chico, mwenyewe afunguka, awataja mashabiki. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. CAF yaipa Simba mashabiki kibao. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika utajua hujui, hapa pana katuni. Real Madrid versus PSG ni leo UEFA Champions League. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika UEFA leo Jumatano ni Man City versus Sporting, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele na gazeti Mwanaspoti. Linatukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano ya Machi 9. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV.